Anakusikiliza sasa hivi.
Anakushukuru, ndiyo anakupenda sana.
Amen. Apokee baraka.
Amesema kwamba unagawa watoto bure, tugawie mapacha bure.
Niwagawie watoto bure.
Bure. Amesema unagawa bure kwa Mungu, unagawia kila siku anakuona na sisi tugawie bure.
Ananiangalia. Njoo hapa. Yuko wapi yeye?
Tulihama Tarime kwa ajili ya madhabahu hii.
Mmehama Tarime kwa ajili ya kuja hapa.
Kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa ajabu, nilikuwa natokwa magamba, nilikuwa nataka kufa, ndugu akasema bora nife, tukakimbilia kwenye hii madhabahu.
Ukapona.
Nilivyopona akasema tukae Manzese hii, tusihame tena kwa ajili ya kuabudu.
Watu wanahamia Dar es Salaam kwa ajili ya ibada. Sasa umepona na mume wako umeme umewaka na magamba umepona na biashara
Nimepona, umewaka, nimefungua biashara duka Manzese. Nilikuwa mume wangu alifukuzwa kazi, akaja na yeye na alikuwa niamini, nikitaka kuangalia komboa familia anaangalia Bunju.
na mume wako amepata kazi.
Baada nikaja kuandika asipokanyaga madhabahu moyo wake umuume. Baada ya siku 3 ananiacha nyuma anaenda mbele. Sasa hivi namba 1 kuabudu anakujaga hapa.
Yeye anakuwa ndio wa kwanza sasa.
Ndiye amepata na kazi pale Msimbazi, ameruhusiwa.
Pigia Yesu makofi. Pokea baraka na mwakani majira kabla haya utamzalia mtoto mume wako.